Yaani mtu msanii sana ambaye kundi kubwa la vijana analo. Tulimpigia simu, bwana, sisi tunaadhimisha maulidi ya Mtume, lakini tunakuona wewe, tunakuomba uwe na sisi katika usafi. Walijitokeza wengine. Bahati mbaya kuna watu wanakuwa wepesi wa kuelewa lakini vibaya. Wepesi wa kuelewa, wanaelewa haraka lakini wanaelewa vibaya na wepesi wa kulaumu. Sasa Walidi huko unakwenda wapi? Huyu pia. Huyu si msanii mkubwa huyu. Sasa hapo sasa hivi mtatukanwa. Huyu ndio tunamtaka sisi. Tukimwacha huyu atarudi lini? Na kwa nini tumkatie tamaa huyu? Sisi tuna pepo, sisi tuna moto. Hivi hamuoni vijana wetu walivyokuwa katika sanaa huko? Mnazipenda zile? Na ndio basi muache. Wale, kwa sababu kuna vijana mmoja akisimama tu, akisema maneno fulani, kundi la vijana wote linasema kama anavyosema yeye. Hivi jamani, amuoni watu wanatembea wamevaa majinzi mabovu huko mitaani? Majinzi? Yani limepasuka pasuka. Unajua kwa nini alivaa? Kuna kijana mwenzie kamuona kalivaa lile afa katoka katika TV. Ana yo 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 yo. Sasa naye anakuja na TV bovu, jinzi. Na kuna mtu anaona hapa kuna biashara, haogopi, atakwenda Uturuki au China au wapi, atakuja na container 40 feet matano kajaza majinzi mabovu yote na ataweka Kariakoo, atayauza yote. Mtu wa dawa anatakiwa udili na wale. Huyu ambaye akisimama katika jamii ana icon, akiimba hani watu wote, huyu ndio mpate wewe. Huyu akisema wacha nifaje, wacha ni enjoy. Mnaijua hiyo nyimbo bwana, wacha ni enjoy sijui nini. Huyu na watu wote dunia nzima inaimba hivyo, mpaka mijitu mizima sasa hivi inaingia msikitini, wacha ni enjoy. Kuna kijana mmoja, si mnanielewa vizuri? Mimi kwa nafasi yangu mtu kama yule namtaka. Namtaka sana. Wewe ukiona mimi nakosea kwa kumtaka yule, tizama vizuri mara mbili mbili, akili yako iko sawa? Akili yako iko sawa? Tumkatie tamaa yule, basi haina hiyo dawa, haina kazi. Kama kazi ya dawa yako kuongea na watu wema, sio dawa. Dawa kazi yake kuongea na watu waliokengeuka kidogo waje kuwa wema, ndio dawa.